Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kwa ajili ya Ijumaa hii yenye baraka za Bwana? Ambao wako tayari, mnyosha mkono wako juu namna hii. Haleluya. Luka 9 mstari wa 11. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Kuna kitu nataka ukicapture leo. Na makutano. Kwa hiyo makutano walifanyaje? Walimfuata Yesu. Na Yesu akawa anasema nao kwa habari za ufalme. Na wale waliokuwa wana haja, muulize jirani yako, una haja? Muulize tena, una haja? Uko tayari? Yesu alikuwa anasema nao kwa habari ya ufalme. Na alipokuwa anasema nao kwa habari ya ufalme, waliokuwa na haja, Biblia inasema na haja zenu zijulikane mbele za. Leo tunaenda kuwa na fursa ya kuomba mbele za Mungu. Tunaenda kuwa na fursa ya kuomba mbele za Mungu. Haja siku zote hutengeneza shauku. Shauku siku zote husababisha pressure ndani ya nafsi ya mtu. Biblia inasema hatujibiwi kwa sababu tunaomba vibaya. Siku zote anayeomba akiwa na haja ni tofauti na anayeomba akiwa na msisimuko. Sasa ngoja nikutofautishe kati ya mtu mwenye haja na mwenye msisimuko. Mwenye haja, kile anachokitazamia ndani yake ni uhusiano wake na Mungu uachilie matokeo. Mwenye msisimuko ni yule ambaye anachokiangalia yeye ni majibu, maisha yaendelee. Wewe ndio Mungu, utadili na mwenye haja au mwenye msisimuko? Wewe ndio Mungu. Let me tell you, mimi nimejifunza kwenye maisha yangu ya kuhudumia watu. Mimi mtu akija kuniona, ninajua huyu ana haja au huyu ana msisimuko. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilikofikia, I have got that ability ya kudili na mwenye haja na Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haja ndani yake kinachotengenezeka ni msukumo wa kutaka kumuona Mungu aki-intervene, akiingilia kati katika jambo ambalo analipeleka mbele za Bwana. Mwenye msisimuko, hawa wanaoitaga wa now now miracles. Mwenye msisimuko anachotaka ni kitu kitokee hapo hapo. Kwenye maisha ya kuomba kuna vitu ambavyo hauwezi ukavikwepa. Unapoomba mbele za Mungu, that is a seed, hiyo ni mbegu. Cha pili, hii mbegu Mungu unapomuomba ni lazima aitafutie mwelekeo, direction. Cha tatu, Location, eneo. Kwa hiyo unapoomba, unachokiomba ile ni mbegu. Kwa hiyo kama haja yako inapogeuka na kuwa ni mbegu unayoomba mbele za Mungu, Mungu lazima aitafutie mwelekeo hiyo mbegu, kwa sababu si kila mahali mbegu itakapopandwa itamea. Kuna muda mbegu inahitaji mwelekeo wa wapi itakapoelekezwa na ni eneo gani lilio sahihi juu ya hiyo mbegu iweze kuleta matokeo. Alafu hatua ya mwisho Mungu anaoitazama ni wakati. Kwa hiyo unapoachilia neno, unapoomba, kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, haja yako unapoiachilia ni mbegu. Kwa hiyo unapoiachilia haja, ile haja lazima itafutiwe mwelekeo, lazima iende kwenye eneo husika. Na hatua ya mwisho ni muda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hauwezi ukaforce wakati wa Mungu. Kuna kitu unaweza ukaomba leo na wewe usifurahie matunda, walioko nyuma wakaja wakafurahia matunda. Ukisoma kwenye Old Testament, watu wote Mungu alioachilia mbegu ya adhabu kwao, wengi hawakuexperience adhabu wakati huo. Alikuwa anawaambia uzao wenu nitaufanyia 1, 2, 3. Kwa hiyo unapopeleka haja yako, lazima ujue haja ni mbegu ambayo lazima ipewe direction, mwelekeo, lakini na eneo. Mungu naomba hela mtaji. Mungu kabla hajakupa hela mtaji, anaangalia mwelekeo, eneo, wakati. Yaani ni sawa, kuna mtu leo hata ombeje Mungu hawezi kumpa milioni 100 sababu atakuwa chizi. Unanielewa mpaka hapo? Yaani kuna mtu hata aombaje Mungu hawezi kumpa milioni kwa wakati huu kwa sababu atakuwa. Kuna mtu hata ombaje leo hii Mungu hawezi kuachilia breakthrough. Mungu akiangalia, huyu ana kinyongo. Kwa hiyo pamoja amenikili, amemkili Yesu, lakini nikimpandisha atawakanyaga watu vichwa. Haja umnyima mtu usingizi. Mtu akiwa ana haja mbele za Mungu anakosa usingizi. Baba nafikiri naumwa, mdomo wangu hauna testi kabisa. Nikamwambia Mungu anakuita funga. Sikanifuata akaniambia mdomo wake una nini? Hauna nini? Akaniambia kweli baba sijafunga karibia miezi 8. Nikamwambia kwa haja zote ulizonazo 8 months unakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni. Wakati Yesu alisema kuna haja nyingine asiondoki bali kwa kufunga na kufunga na kufunga na. Yesu alipokaa makutano alipomfuata, waliokuwa wana haja ya kupona, maana yake waliokuwa wamepress request. Angalia, haja haitengenezekagi kanisani. Nimesema haja itengenezeki wapi? Haitengenezeki ibadani. Haja Msukumo ni lazima mtu haje nao. Ni kwa mganga peke yake utamwambia mtu twende, sawa eh? Lakini kwa Mungu it need utayari wa mtu. Utayari wa mtu. Sema utayari wangu. Utayari. Nilipanda na rafiki zangu tukaombe muda mrefu. Kwa akaniambia, mkuu, wewe tuombe pamoja bwana. Tuombe pamoja. Nikamwambia mimi maombi yangu ya kuanza msimu mpya wa mwaka sianzagi mwaka unapopinduka. Mwaka unapopinduka kwangu nitamalizia kupata instruction, kama Mungu akulipa instruction, maelekezo yote. Ila naanzaga siku 60 kabla ya kuingia mwaka mwingine. Hamna shida. Nikaingia nao sehemu ya maombi. Sara, katika risala kwanza kuna mmoja amelala mara tatu akashtuka. Sala pili, la tatu. Tunamaliza sala nne, wanaota kabisa. Nikawaamsha. Namwamsha hivi, anaanza karababa. Kipi kilichotutofautisha? Unafikiri ukienda kanisani yule ambaye yuko busy kuangalia time, nini kinachotofautisha? Unafikiri tulisafiri na askofu, tukaenda kwenye hilo kanisa, kilichotusaidia tukakaa mbele mlangoni, tuulizwa, are you pastors? Na mimi nikawajibu exactly. So yes, exactly. Tukakaa mbele. Tumekaa mule ndani. Watu wanalala a day before ili wapate nafasi za wapi? Siku moja kabla. Yaani mtu anaweka pochi yake anakimbia bafuni kwenda kubadilisha nguo haraka, kuoga ataoga jioni, baada ya kifanyaje? Ni nini hiyo? Haja hutengeneza njaa. Nakumbuka mimi nilikuwa na uwezo wa kuomba dakika 10 tu nikasinzia. Dakika 10 tu. 15 tu. Kuna siku nikaumwa tumbo la kuharisha ambalo ni lazima ujifunge taulo na uwe karibu na washroom. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wiki na kata. Nikakumbuka sina Yesu. Niliingia chumbani nikajifungia. Niliomba paka kijasho chembamba kilitoka. Baada hapo nikaenda nikala mezani, sikuharisha tena. Haja ya kuharisha ilinitengenezea hali ya kuona, if God you cannot listen to me on this. Wiki inaishaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haja siku zote atalinda sana uhusiano wake na anayempelekea ile nini. Mwenye haja hata visipotokea au mkuti akinungunika, unamkuta analia, kwa sababu kunungunika kwa Mungu ni dhambi. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Mwenye haja haumkuti akiwa na hofu, kwa sababu hofu ni zuio. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Sasa leo haja yetu ni ipi? Leo haja yetu ni kupata haki zetu. Sema haja yangu ni kupata haki yangu. Leo haja yetu ni ipi? Kupata haki, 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 karabashata, korobosaya, haki.
Haki. Ngoja nikusomee hii Wafalme wa Kwanza. Na hakuna kitu ambacho Mungu anakiheshimu kama haja yako kwake. Don't forget this. Hakuna kitu Mungu anachokiheshimu kama nini? Kwa sababu haja siku zote hutengeneza nia ya ndani. Sasa nia ya ndani ni nafikiri ni zaidi ya kusudio, eh? Au ndio kusudio? Ni zaidi ya kusudio, sio? Siku zote haja hutengeneza ile nia, ile nia, ile nia, ile nia. Mimi ninapokuja kanisani, nia yangu moja kubwa ni Mungu kujibu mahitaji ya watoto wake. Si ndio nia yangu? Sasa kabla sijakimbilia huko, nia yangu ya kwanza, the first priority before the Lord, mbele ya Mungu ni ibada. Na iheshimu ibada kupita kitu chochote kwenye maisha yangu. Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo nia inapokuwepo, kuna saa mtumishi ndio kaja umeandaa mtiririko ambao ulikuwa nao, lakini unakuja ibadani, kuna mtu ana nia tu, ana nia tu amuone Mungu kwenye uchumi. Ile nia inasababisha moyo wa Mungu mbinguni upige kelele, useme mtumishi wangu, hebu tamka kitu juu ya uchumi. Wangapi naelewa mpaka hapo? Kuna siku moja hapa kanisani nimaliza kufundisha nikasema sifanye maombi leo, na kweli, lakini ndani yangu nikaona kitanzi. Kumbe kuna jamaa amepita barabarani anataka kwenda kujiua. Aliposikia kuna sauti ndani watu wanasali, akaja kwenye ibada. Kwa niliposema tu roho ya kujiua kimbia, alibilingita mwanaume akaletwa hapa mbele. Kwa hiyo sikuwahi kumuona wala sikujua. Baada ya miezi kadhaa akaniletea sadaka ya shukrani ofisini. Mtumishi, mimi sisali hapa, lakini kuna siku nilikuwa naenda kujiua, nilipita nikasikia ndani. Kilichonisukuma nitamke hiyo ni nini? Nia. Nia yake ya kujiua. Mungu akiona nia, kusudio, akasema nakupeleka kanisani. Kwa hiyo nia ya mtu ina nguvu ya kubadilisha uwepo wa Mungu ndani ya eneo. Mimi nikisema hiki piga ua garagaza, hiki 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 lazima nikipate kwa Mungu. Ni nia. Ni nia. Napokuja kwenye ibada, mimi napenda kukemea yale majamaa yaachie maisha ya watu. Napokuwa nakemea ni nia yangu ya ndani. Kwa hiyo hata ukionaga nimekasirika nafoka, ni kwa sababu nia yangu ya ndani ni kutaka kuona jamaa wanakimbia. Hakuna majibu pasipo nia iliyobeba haja ya moyo wa mtu. Hata nifanyaje, hata moto ushuke, kama moyo wako hauna haja, work done is equal to zero. Mwambie mwenzako, work done is equal to zero. Do you understand what I mean? Naelewa ninachozungumza? Nia siku zote husababisha mtu kuwa sehemu ya hitaji lake. Kweli mimi niwe natafuta Mungu anipe hela kupitia uwepo wake, alafu nimwombe Baba naomba hela, Baba naomba hela. Yaani kama ikiwa ni kulia, nitalia mpaka chozi lidondoke. Kama ikiwa ni kugalagala, nitagalagala. Eti niogope kwa sababu na jirani yangu hapa ataona naomba sana. Kuna mmoja akaniambia tumalizane ofisini, naogopa kamera. Nikamwambia siku utakayoacha kuogopa kamera utaingia kanisani. Nenda kwa amani ya Bwana.
Yaani with the whole of the confidence ananiambia anaogopa nini? Mimi namwambia aje kwenye ibada, shida yako itamalizikia wapi? Ameisubiria kuniona almost masaa mawili, anahofia nini? Hana haja huyo. Unafikiri kwa nini yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda mrefu aliposhika pindo kuna kitu kilitokea? Ile nia ya ndani ndio ilimpa ufunuo. Ilimpa nini? Kwamba shika nini? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nisomee Wafalme wa Kwanza, nataka tuingie kuomba. Leo nilikuahidi tunaomba muda mrefu. Sawa eh? Lakini nataka nikutengenezee shauku na kiu ya ndani. Umuinulie Mungu wako ibada. Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 40 na ngapi huo, Mungu wangu? 45 na 49 nisomee.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 45. Neno la Mungu linasema, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao.
Okay. Maandiko yanasemaje? Basi usikie nini? Uko wapi? Sasa unapoomba lazima ujue codes. Kuna mbingu na wapi? Mbingu ni nini? Mbingu ni open gate. Mbingu ni geti lilio wazi ambako wanakaa watu gani? Wanakaa walinzi, malaika. Sawa? Kwa hiyo kwenye lango, kwenye open gate la mbingu, you can either find the devil or go or walinzi. Ndio maandiko anasema jeshi la mbinguni litakunja mbingu kama karatasi na kupuputisha jeshi la watu wabaya kama majani ya mzabibu yaliyo makavu yanavyopuputika katika mti. Kwa usiseme Baba uliye katika mbingu, sema Baba yangu uliye mbinguni. Kwa hiyo unaposema mbinguni una address nafasi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo haja yako inatakiwa ifike wapi? Sasa kabla haijafika huko juu, hapa katikati kuna lango ambako katika hilo lango aidha ukute shahidi aliye anaitwa shahidi aliye mwepesi na mwaminifu mbingu, akisema ana haja kweli huyu ya kujenga nyumba, lakini kwao walishai kudhulumu viwanja. Aliyedhulumiwa kiwanja alisema hawa wasije wakamiliki, kwa hamna nyumba inayoisha hapa. Mbingu anasema huyu kwao walikuwa wanapiga sana wake wakioa. Sasa huyu anemtaka kumuoa atamuua kwa makofi, huyu haoi. Kwa hiyo haoi mwenye kaliba ya utulivu, wacha apewe ambaye kwao kupigwa makofi napo ni kitu cha sawa. Kwa hiyo unakuta huyu kwao anapewa mtu ambaye na yeye ku give up kwenye ndoa ni kitu. Sasa mbona wa kidogo tu wameachana? Kaliba zao mbingu ziliona ziwape kwa namna hiyo. Lakini mwenye haja maombi yake hawezi yakaishia katika mbingu, yanaenda mbinguni. Kwa sababu mwenye haja atafuta kuitetea haki yake, imesaulikia wapi, imepotea wapi. Ndio maana hawa wakati wanaomba dua na maombi yao yafike wapi? Alafu ikawaje?
Mstari wa 46. Ikiwa mstari wa 49.
49.
Basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni, makao yako, ukaitetee haki yao.
Angalia namna alivyomwaddress Mungu. Uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni makao yao, ukaitetee haki yao. Bwana Yesu asifiwe. Ukaitetee haki yao, ukaitetee haki yao.
Haki yao, haki yao, haki yao. Leo tunaenda kumwomba Mungu juu ya haki zetu zilizocheleweshwa, zilizopotea, zilizoondolewa. Wakati haya matamko yanatamkwa, maandiko yanasema ni kipindi ambacho Suleiman alikusanya wazee na makuhani kwa habari ya sanduku la Bwana. Na maandiko yanasema walipolipandisha sanduku la Bwana, utukufu wa Mungu ulioshuka ni mkubwa sana. Nguvu za Mungu zilizoshuka ni kubwa sana. Na nguvu za Mungu ziliposhuka, hata makuhani walishindwa kusimama. Na nguvu ziliposhuka, ndipo wakaanza kumwambia Mungu. Sawa. Sasa usijali kwamba nitaombaje muda mrefu. Mimi nitakusaidia kwa kuelekeza kwenye kuomba kwa muda mrefu. Sawa eh? Sasa Bwana, kuna watu kwenye maombi ya namna hii ndio wananyanyuka kwenda washroom. What I don't understand sometimes. Kuna watu maombi ya namna hii ndio wanakaa kwenye kiti. Are you serious enough? Aumwi? Mimi hata ningekuwa naumwa kanisani nitasimama. Yamkini kwenye kusimama kwangu ndio nitapona kwangu. Kuna watu maombi ya namna hii. Ya namna hii. Na anakumbuka kodi ya nyumba. Anakumbuka ada za shule kwamba mwaka huu kuna sensa, kwa kuna ada lazima zilipwe mapema. Kuna watu maombi ya namna hii. Angalia, kwenye maombi kinachowindwa ni utulivu wako wa ndani. Ni utulivu wako wa ndani. Lakini nimeshuhudia mimi kwenye kuongoza watu maombi ya namna hii, ndipo watu hata mbio zao za kuomba zinabadilika. Alikuwa anaomba nusu saa, ghafla saa, ghafla muda unaongezeka. Sawa? Siku zote haki tunaitafutia kupitia maombi ya rehema. Maombi ya rehema siku zote hugeuza adhabu, hugeuza tabu. Angalia, kinyume cha haki ni nini? Kinyume cha haki ni nini? Kinyume cha haki ni nini? Kinyume cha haki ni kudhulumiwa. Kuna vitu tumedhulumiwa kwenye maisha. Kuna vitu vimeondoka kwenye maisha. Kuna mtu anafungua Coca-Cola sasa hivi kwa sababu tu amechukua haki yako wewe. Sasa ni lazima iondoke kwake irudi kwako. Hatutafuti haki baada ya kufa. Tukifa tunaoza chini. Roho zinaenda mbinguni. Kweli mbinguni nakutaka, lakini sio sasa hivi. Kweli mbinguni nataka nikavalishwe taji, lakini na taji naitaka duniani hapa. Hapa hapa. Kabla sijazikwa haki yangu niione. Kabisa. Yaani kabisa. Haya sio maombi ya kumwambia Mungu wangu mbona umeniacha mimi kama ndege asiyekuwa sijui kinda aliachwa na mama yake sijui nini. Nafasi pekee Mungu aliyotupa ni ya ibada. Hii ndio inamaliza yote. Hii ndio suluhisho la vitu vyote. Na mimi nakwambia kwenye maombi haya, nguvu za giza zitakuwa zinakimbia tu. Zinakimbia tu leo. Zinaondoka tu leo. Kwa hiyo mwambie mwenzako kuwa sehemu ya hii ibada. Mwambie kuwa sehemu ya hii ibada. Maana kuna haki yako. Nimeongea vitu vingapi kwa habari ya maombi? Vingapi nimeongea? Nimeongea vitu vingapi? Mimi nilipookoka, I was too young. Very young. Ukiambia watu habari za Yesu, wanakuambia mzee utaisha. So huyo ukuta uko posta, umevaa raba za njano, suruali ya njano na shati la gold la satini. Hiyo ilikuwa ni concept iliyojaza mioyo ya watu kwa habari ya nani? Wanayefuata Yesu. Mimi kila ilikuwa nikifika posta nikiona wahubiri wa namna hiyo, naambia nawatamkia heri, labda ndo mwanzo wao. Lakini ndani yangu naambia Mungu, kuokoka sio kuishi maisha below standard.
Ikiwa kupulizia perfume ya maana sio dhambi, God nibariki niwe nayo. Ikiwa Mungu kuvaa brand is not a sin, Baba, haja yangu siku moja ni unipe. Nilikuwa sina simu, nikachukua calculator. Kuna calculator zilikuwa kama simu, mnazikumbuka? Nikawa natembea nayo mfukoni. Alafu kuna saa naichukua naangalia kama kuna message imeingia. Au naambia Baba, katika jina la Yesu. Mungu sio mtu. Nikapata Siemens, na kipindi hiko ukiwa na Siemens wewe ni mtu wa maana. Yaani nyumbani tu nikajikuta ya kwamba kwa mimi niko sekondari, mama kanipa simu. Nikajikuta tu mamangu ananiambia, hebu hii simu itakufaa. Nikasema wow. Mimi kuna nyingine nimeipenda. Imani haijafanya kazi hapo. Kwa mama yeye anaona amenipa simu. Kwangu mimi Mungu amesikia haja yangu. Mwenye haja aangalia alicho nacho. Anachoangalia ni hatua ya kumwelekea mwenye majibu yake. Unasikiza hapo radio kipindi hicho ni radio tu, unasikia mahali fulani kuna kongamano la maombi. Ukiangalia mfukoni na shilingi 100 au 200. Kwa ni calculate tu. Uamke asubuhi sana, ufanye azimio la Arusha, ubalance nauli. Kwa tukiingia kwenye kongamano, aliyekuja na gari sawa, mimi nimekuja kwa mguu, lakini ndani yangu naona na gari siku moja. Sawa, unaona mwenye haja huyo. Kwa hiyo tutaingia hapo, tutacheza kasheshe sasa kongamano likiisha. Alafu ndo mhubiri kachapa injili, ukaenda ukampa mkononi, ukapanda mbegu alichokuwa anakisema. Kwa unawaza niombe nani lift. Na siku zote ukiomba lift hauna nguvu. Huwezi ukapewa lift ukapokea simu kwenye gari ya mtu, ni ukosefu wa nidhamu. Huwezi kuomba lift ambaye nashuka hapo hapo, unamtayarisha mapema. Lift inahitaji nini? Sawa eh? Sasa ni sawa na kuomba. Unapoomba, maombi ni lifti ya kukupeleka mahali unakohitaji nini? Kufika. Sasa uwezekano hujafika bado, unamwambia Mungu nashukia hapo hapo. Kuna watu wengi wameshuka njiani. Kuna watu wengi wameshuka njiani. Wangapi wako tayari tuingie kwenye kuomba? Kwa sitarajii kuona watu wamekaa kwenye maombi. Sitarajii kuona movement zisizoeleweka wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hatua yetu ya kwanza ni kutetea haki yetu kwa njia ya matengenezo. Na hapa tutakaa muda mrefu, na vingi vitazaliwa hapo, na vingi vitatokea hapo. Hatua yetu ya mwisho, tutamuinulia Mungu sadaka zetu, tutamuinulia Mungu ibada juu ya haki ambazo tumezitafuta. Siku zote maombi ya kutafuta haki hufukua paka nguvu za giza zilizojificha kwa siri. Zilizojificha kwa, najua unaombaga nyumbani kwako, lakini tunapokusanyika namna hii, sio kwamba nyumbani kwako neema haipo, ila neema ya namna hii alotuandaa kwa namna hii ni ya tofauti. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa tafakari ndani ya moyo wako, haja yako ni nini? Aibu yako ni nini? Fedheha yako ni ipi? Sawa sawa, nanielewa mpaka hapo? Tusimame hapo. Wewe ndio Mungu tunaye kutumaini, na wewe ndio Mungu tunayekuangalia. Umejivika adhama na uweza. Ukuu wako hauna mwisho. Ukuu wako ni wa pekee. You are everywhere, my Father.
Wewe ni Mungu uliye ngao, na siku zote ngao huzuia, siku zote ngao humtegemeza mtu. Kaipokee ibada hii tunayoenda kukuinulia muda huu. Mkono wako usipunguke kwa ajili yetu, mkono wako usinyamaze kwa ajili yetu. Najua Mungu wengine leo utawafundisha namna ya kuomba. Najua wengine Mungu mwishoni utawajaza na nguvu za Roho Mtakatifu. Najua Mungu wengine leo vile vilivyojifichwa kwa siri vitaenda kuondoka. Sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Nasadiki kwa moyo wangu juu ya uweza wako, juu ya uaminifu wako, juu ya ukuu wako unaodumu siku zote kwa kila anayekukimbilia, kwa kila anayekutazama. Siku huu wa leo, siku huu wa leo, moyo wangu nakutukuza, moyo wangu nakuadhimisha, moyo wangu nakuadhimisha, moyo wangu nakutukuza, moyo wangu nakuadhimisha, moyo wangu nakutukuza. Wewe uliye thabiti, wewe uliye na ukuu, tazama ninavyopendeza kwa namna ulivyoniumba kwa mfano wako, kwa namna ulivyonitengeneza kwa mfano wako, kwa namna ulivyoniweka duniani. Sijawekwa na mtu, umeniweka wewe. Ndio maana siku za kuishi kwangu zina wewe, kasoro zile za mwovu atafutaye kuniangusha, atafutaye kunikandamiza, atafutaye kunionea, atafutaye kunidhurumu. Lakini usiku huu wa leo moyo wangu umerudi kwako, moyo wangu umekugeukia wewe, moyo wangu umekutazama wewe. Maana kila aliyegeuka katika wakati uliofaa ulimpa mbegu ya kupanda, ukaipa mwelekeo, ukatoa eneo, ukaweka na majira yaliyofaa. Na mimi leo nimekugeukia wewe, nimekugeukia wewe, nimekugeukia wewe. Sema e Bwana, maombi yangu ya leo na ibada yangu ikafanyike kuwa ukumbusho, ikafanyike kuwa ukumbusho. Kama Hezekia alipougua akaambiwa unaenda kufa, aligeukia ukuta. Kwa nini aligeukia ukuta? Kwa sababu katika ukuta kulibeba maombi, kulibeba sadaka, kulibeba utu wema wake. Na mimi leo Bwana, maombi haya yakafanyike ukumbusho, yakafanyike kuwa ukuta utakaoishi. Karibu na wewe Mungu wangu, zaidi Bwana wangu siku zote
Siku zote niwe karibu nawe,
karibu. Oh, baba baba baba
karibu Bwana zaidi, Mungu wangu.
Orobosaya Mungu wangu,
Oh, siku zote niwe
Siku zote,
Siku zote.
Siku zote niwe
Karibu, karibu, oh, hey, karibu, oh,
karibu na wewe, karibu zaidi,
zaidi Bwana, zaidi Bwana.
Mungu wangu.
sema siku zote. Lakini wewe ni Mungu kae katika usafi. Kila hukumu ndani ya moyo wangu juu ya uovu wangu, juu ya makosa yangu ninayoyakumbuka nitayatamka, nisiyoyakumbuka peleleza ndani yangu iwe safi ni yangu.
Kwako Mungu idhihiri pia,
Kwanza
kwanza washe zako dhambi, kumefunga giza, nijue ambavyo dhambi ni ya kuukiza.
Mungu wa haki, najua viko vingi ambavyo ni haki yangu, lakini moyo wangu umezaliwa katika dhambi za urithi ambazo sababu yake ni misingi, kama mtumishi wako alivyosema, nayopenda kuyatenda siyafanyi, nisiyoyapenda ndiyo nayoyafanya. Na mimi leo kila ukungu ambao utengenezeka kuzuia majibu ya maombi yangu kwa sababu ya dhambi zangu binafsi ambazo Mungu nazitenda, eza kwa kuonekana au kwa kutokuonekana mbele za watu, lakini mbele yako ni kosa lilio kubwa. Na kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, iko mauti niliyotembea nayo, iko mauti niliyoishi nayo kwa sababu ya makosa niliyoyatenda, kwa sababu ya dhambi nilizoziishi. Hata nyingine najaribu kuziacha, lakini ninashindwa. Lakini siku hii ya leo ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili yangu kwanza, kwa habari ya kila dhambi, kwa habari ya kila uovu. Nakupa dakika 5, tubu kwa habari ya kila dhambi inayokutesa. Nakupa dakika 5. Inua sauti yako. Dakika 5. Achilia moyo wako kwa Mungu. Aliniambia leo anaachilia roho ya neema kwa kila mwenye haja, kwa kila mwenye haja. Mungu wewe ni mkuu uliye mtakatifu. Mungu wewe ni mkuu uliye msafi. Wewe Mungu ni mkuu usiyependezwa na uovu, unapendezwa na usafi. Chunguza moyo wangu, ni wapi nilipoanguka, ni wapi nilipotenda yasiyofaa, na dhambi ikatukuka badala ya utakatifu kutukuka, na dhambi ikainuka badala ya usafi kuinuka. Lakini leo moyo wangu Kugeukia wewe panapo saa hii na majira haya. Haja yangu ya kwanza ni uhusiano na wewe. Haja yangu ya kwanza ni urejesho wa uhusiano na wewe. Haja yangu ya kwanza ni uhusiano wangu na wewe. Popote uhusiano wangu ulipomeguka, ulipoharibika kupitia makosa niliyoyatenda yaliyogeuka kuwa sehemu ya maisha yangu, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Iko mauti niliyotembea nayo, iko mauti niliyoishi nayo, yamkini toka kukua kwangu, kuokoka kwangu mpaka leo. Lakini Mungu wa haki, sisi ndio kanisa ambalo ulimwambia Petro, aliambiwa na Yesu ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na kanisa ni mwili wako. Ilibidi utolewe msalabani ili damu itakapomwagika, ili tupate kutakasika. Takasa mioyo yetu, takasa mioyo yetu, takasa mioyo yetu, takasa mioyo, takasa mioyo, takasa mioyo, takasa mioyo, takasa mioyo yetu, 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 takasa, osha mioyo yetu kwa hisopo, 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 osha mioyo yetu kwa hisopo. Ijapokuwa dhambi zetu zi nyekundu kuliko damu, lakini leo turehemshe, nafsi zetu zitakasike, ziwe nyeupe kuliko theluji. Rehemu kila dhambi ambayo imefanyika kuwa kizuizi cha majibu ya maombi yetu. Rehemu kila dhambi iliyofanyika zuio, iliyofanyika zuio la hatua zetu za kukuinulia ibada, iliyofanyika zuio la hatua zetu za wewe kutujibu, iliyofanyika zuio. Rabazakata teraboso rabasaka jaramandorobo. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya na wala kweli haimo ndani yetu. Raboshokotaya rabasakata terabosoko jarabasaka teramandorobosa tarabasokora jarabasokora jirobosa teramanda teriaba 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 terimosokora jarabasakata terikorobosa korimandarama koribataya teribosaka koribasha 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 rebosakatakapa karabatoraba teribosa terimandaramaso terikotayamanda karabashataraba. Baba, hatuwezi kujipiga kifua tukajihesabia kuheshimika, tukajihesabia haki, wakati tulizaliwa katika hali ya dhambi, wakati kuna dhambi tutesayo. Bwana, tuko mbele ya uso wako Mfalme, tuko mbele ya kiti chako Mfalme, mioyo yetu inaanguka kwako. Tunatafuta matengenezo yetu binafsi, tunatafuta matengenezo yetu binafsi, tunatafuta matengenezo yetu binafsi. Kila anachokukumbusha Mungu kitamke, kila anachokukumbusha kitamke, kila anachokukumbusha kitamke, kila anachokukumbusha kitamke mbele ya uso wake, kila anachokukumbusha kitamke mbele ya uso wake, kila anachokukumbusha mtamshe, kitamke. Hapa ndipo palipo na asili ya wokovu wetu, hapa ndipo ilipo asili ya masamaha ya dhambi, hapa ndipo palipo na asili ya wokovu wetu. Ramando korabasha karamando robosa koriboshakatakaba korimanda rabasaka. Baba, kila zuio la dhambi iliyosababisha pakapata zuio, kila zuio la dhambi, kila zuio lililosababishwa na dhambi, kila zuio lililosababishwa na makosa yetu, kila zuio lililosababishwa na makosa yetu ya kwetu binafsi, Bwana, tunaomba rehema Bwana. Korikatakabasaka, ninaona roho ya neema na toba Ameiachilia roho ya rehema na toba, ameiachilia roho ya rehema na toba, ameiachilia. Nasikia ndani yangu tayari nimeachilia package ya roho ya toba na rehema, ya roho na toba na rehema, na roho ya toba na rehema, ya roho na toba ya rehema, roho ya toba na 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 rehema. Karabashaka ramando kotakapa karabashaka rabababa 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 rabababa. Baba, vitu vingi tumeomba kwa vita, vitu vingi tumeomba kwa mapambano. Kumbe Mungu, kuna vitu ambavyo it is all about our personal relationship with you, God. It is all about uhusiano wetu na wewe. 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 Ni juu ya uhusiano wetu binafsi na wewe. Karabashaka rabasaka kaka karabashaka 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 karabashokoraba korimanda kama korikosaka rabashakana korimanda raba. Baba natubu rikorobosaka terikorobosa kori. Hapo uliposimama huku ukiendelea kuomba, endelea kuinua sauti yako. Nachosikia ndani yangu, roho ya neema naiachilia, roho ya neema naiachilia. Nachosikia ndani yangu, roho ya neema naiachilia, roho ya neema naiachilia. Nachosikia ndani yangu, anaiachilia roho ya neema, anaiachilia roho ya neema. Na ameniambia leo anaenda kushughulika na lile giza ambalo asili yake ni dhambi, ambalo asili yake ni dhambi. Ili giza ambalo asili yake ni dhambi, siku zote hushikilia haja kubwa ya moyo wa mtu. Hebu tengeneza hiyo njia, tengeneza hiyo njia. Maandalio ya moyo ni ya mtu. Tengeneza hiyo njia, tengeneza hiyo njia, tengeneza hiyo njia, tengeneza hiyo njia. Karabashokoraba, yanyoshe hayo mapito, yanyoshe hayo mapito. Ruhusu damu yako ifinyange mioyo yetu, ruhusu damu yako ioshe nafsi zetu. Ile nia iliyoharibiwa kwa sababu ya uovu tunaoishi nao, kwa sababu ya makosa. Paulo akasema, nachotaka kutenda sitendi, nisichopenda na nakitenda. Alikuwa anazungumzia juu ya makorobosata kerikotayaba. Mungu, Daudi alikupendeza sana, lakini dhambi ilizuia Daudi kujenga hekalu lako. Dhambi ilizuia Daudi kujenga madhabahu. Baba, turehemu ili tusipate kizuizi cha kukuinulia wewe ibada. Kilichomsaidia Daudi, alikuwa na moyo wa ibada. Ndio maana akasema, e Bwana, unirehemu sawa sawa na wingi wa fadhili zako, unirehemu sawa sawa na wingi. Alijua ukirehemu nafsi yake utamrejesha, na akajua palipo na fadhili zako pana huruma yako, palipo na huruma yako kuna mkono wako. Na sisi leo Baba tumekisogelea kiti chako kwa ajili yetu, tupate masamaha ya uovu wetu, tupate masamaha ya dhambi zetu. Bwana rehemu Bwana. Baba, wanadamu kuna makosa hawawezi kusamehe wanadamu ukiwatenda, lakini kwako wewe ndipo kuna masamaha. Twende kwa nani? Wanafunzi wakasema, twende kwa nani Bwana, wakati kwako kuna msamaha, wakati kwako kuna uzima. Na mimi Baba mchungaji niko mbele ya uso wako na kusanyiko hili, tunasema Twende kwa nani wakati kwako kuna msamaha, kuna makosa Bwana? Wanadamu wakituhukumu tutapoteza, lakini mahukumu yako tunaporudi kwako kwa moyo wa toba, kwa moyo wa rehema, Bwana ugeuza uso wako, Bwana ugeuza uso wako, geuza uso wako juu yetu, geuza uso wako juu yetu, geuza uso wako juu yetu, geuza uso wako juu yetu. Walioko kwenye ndoa, tubu kwa ajili ya mume wako, tubu kwa ajili ya watoto wako, tubu kwa ajili ya life partner wako, tubu kwa ajili ya mke wako, tubu kwa ajili ya watoto wako. Ayubu alikuwa na tubu kwa ajili yake, akawa na tubu kwa ajili ya watoto wake, akasema yamkini Bwana, mali ulizonipa watoto wangu wanakutenda dhambi, yamkini ulivyonipa mke wangu anakutenda dhambi. Ayubu alirudi kwa Bwana kwa moyo wa kutafuta njia. Na sisi Bwana tunatubu mbele ya uso wako, mbele ya kiti chako cha rehema. Bwana, rehemu mimi na nyumba yangu, rehemu mke wangu, rehemu watoto wangu, hata kama ni wadogo, lakini hatia waga iachi haina umri. Rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, ondoa moyo wa jiwe ndani yangu, ondoa moyo wa jiwe ndani yangu, weka roho isiyokuwa na mawaa, ondoa roho ya jiwe. Haki inaweza isiniruhusu kuishi, lakini kiti chako cha neema na rehema e Bwana ndio iko nilichokikimbilia mimi. Sina kwingine pa kutazama, sina kwingine pa kupangalia. Nimezaliwa katika hali ya dhambi, sina haki ya kujihesabia. Natafuta matengenezo kwako, natafuta matengenezo kwako, natafuta matengenezo kwako, natafuta matengenezo kwako, natafuta matengenezo kwako. Baba, Adamu angekubali ile dhambi ya kula lile tunda, yamkini adhabu isingekuwa kubwa. Adamu angeikubali ile dhambi, lakini Adamu akasingizia, akasema ni huyu mwanamke uliyenipa, wakati ndio yeye hata alisema huyu ni ubavu wangu, huyu ndio atanifaa. Baba, dhambi niliyowahi kuitenda, dhambi tulizowahi kutenda, tukasema ni mazingira, ni watu wametuingiza huko, lakini ni kitu chetu binafsi. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema kwa ajili yetu. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema kwa ajili yetu. Pamoja Suleimani aliona utukufu ukiwa kwenye ile nyumba, makuhani wakiwa wamenogewa na utukufu wako Bwana, lakini hakuacha kuinua neno la kutafuta masamaha ya dhambi, ili zile mvua zilizokuwa hazinyeshi ziweze kunyesha, ili yale mateso yaliyosimamishwa yaweze kuondoka. Rehemu e Bwana. Simama hapo ulipo, tunaingia hatua ya pili. Msalaba ndio asili,
Nina uzi furaha daima, njooni
msalaba.
asili yame nitatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njooni sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti Kana ni neno, o msalaba ndio asili ya mema, nitatua, nitatua, nina uzima, furaha daima. Hey.
Weka mkono wako mmoja kwenye kifua. Mike niwekee vizuri eh? Kati ya kitu ambacho wengi kitawatokea leo ni kupiga sana kelele na kutapika. Na dakika 30 hapa ili gharimu uhai wa Yesu ili tupate uhuru wa kumwinulia Mungu ibada. Kuna watu hawana uhuru wa kumwabudu Mungu wao kwa sababu ya dhambi na uovu. Sema mbele ya uso wako, ninajua damu ya Yesu ambayo ilibidi awekwe kwenye mti wa msalaba. Yesu ulizalilishwa, lakini ilibidi uvae mwili wa aibu. Ilibidi uvae mwili uliojaa makovu ili ubebe uasilia, ubebe uhalisi wa ile kazi ya msalaba, wa ile kazi ya msalaba. Maana pasingekuwepo na msalaba, kama mauti isingekuwepo, kama mauti isingekuwepo. Yesu uliteswa na ukiwa na ukaona uharibifu mkuu, lakini ashukuriwe Mungu, ulienda kumuinulia ibada, ukamwambia ikiwezekanika kikombe hiki kiondoke, lakini Mungu alikufunga na neno mapenzi yako, mapenzi yake kutimia. Na mimi leo, mimi nisiye na haki, lakini haki ipo kwenye uhalisia, nikimaanisha asili ya kuzaliwa. Kuna haki ilikuwepo na kuna haki ilipotea. Kuna haki ilikuwepo na kuna haki ilipotea. Kwa kuwa mimi, tamka jina lako John, tamka jina lako mara tatu. Tamka tena, tamka tena. Niliovaa mwili huu wenye kuharibika, lakini uliheshimu tumbo la mama yangu ili nizaliwe huko, lakini iko sababu ya mimi kuzaliwa nilikotokea, ndiko kulikosababisha ubebe msalaba kuelekea Golgotha, ubebe msalaba kuelekea Golgotha, ubebe msalaba kuelekea Golgotha. Sema sababu ilisababisha ubebe msalaba, na sababu yenyewe ni haki. Sababu yenyewe ni haki. Hebu maanisha kuna kitu kinataka kufanyika muda si mrefu na kimeanza tayari. Mungu bariki vyombo hivi visisumbue. Neema yako yatosha. Sema e Bwana, iko sababu Hata kama maisha yamenimeza, hata kama watu hawaoni kufaa kwangu, hata kama nyumbani kwetu hawaoni umuhimu wangu, lakini iko sababu ya mimi kuzaliwa na kuwa hai mpaka leo. Sababu hiyo ulimtoa Yesu, aliwekwa nje akiwa kama alivyozaliwa, walichana paka vazi lake. Sema, e Yesu, ulifanyika mateka, wala haukupaswa kufanyika mateka. Ulibebeshwa aibu yangu, ulibebeshwa fedheha yangu, magonjwa yangu, dhiki yangu, mateso yangu, ulibebeshwa vyote. Sema, Yesu, nimekukiri kutembea na wewe. Najua si njia rahisi, lakini nimesadiki juu ya damu ya mwanao, nimesadiki juu ya mti wa msalaba. Yamkini nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama yangu hawakusadiki kwa namna ninavyosadiki. Yamkini walisadiki na kuamini, lakini hawakujua kanuni ya kuja mbele ya uso wako. Lakini umenipa kanuni ya kuja mbele ya uso wako, na mimi ndani ya hiyo kanuni nimekugeukia wewe, nikisii tone la damu, nikisii tone la damu, nikisii tone la damu, nikisii tone la damu, sio la msalabani tu, lilioanza wakati unapigwa mijeledi. Ulipigwa kwa mijeledi, ulipigwa kwa mijeledi, damu ilitoka, ukasaidiwa msalaba, ukaenda Goligota. Ulipofika pale Goligota, ulipigwa, walikuchoma na misumari, walikuchoma na mkuki, walitenda yasiyofaa, ili siku hii ya leo mimi John Sembatwa, tamka jina lako, nisimame mahali palipobomoka kwa ajili ya haja, kwa ajili ya haja ya moyo wangu, kwa ajili ya haja ya moyo wangu, kwa ajili ya haja ya moyo wangu. Usiku wa leo, Mungu wa haki, ile haja kubwa ndani ya moyo wangu ambayo dhambi ilificha hiyo haja, uovu uliondoa hiyo haja, kumbuka rehema kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana, siku zote unaheshimu kusudi. Hujanileta duniani mimi nisifae. Hujanileta duniani niwe sifuri. Hujanileta niwe ngasa kupandisha watu alafu nifukuzwe kwa aibu. Iko sababu ya wewe kunileta duniani. Na mimi leo kila dhambi ya kurithi kwenye tumbo la mama yangu, kwenye viuno vya baba yangu, ambazo dhambi hizo zimetengeneza zuio ya ile nia ya wewe kuniumba isiwe halisi na kuharibika na mauti kuinuka, leo kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, fuatilia asili hiyo, fuatilia hiyo asili, fuatilia hiyo asili kwa damu ya rehema. Nasikia ndani yangu Mungu leo anapindua vilivyoonekanika haviwezekaniki kwa watu.
Ndio maana wengine ninapozungumza tu namna hii, nguvu za giza zimeanza kule. Yes, asaidiwe mwanaume pale kwenye haraka na shaka. Kuna watu ni watumishi wa Mungu. Kuwa mtumishi wa Mungu sio lazima ushike mic na kuhubiri, lakini ndani yako na utumishi, na viuno vyako vimebeba watumishi wa Mungu, na tumbo lako la uzazi limebeba watumishi wa Mungu. Adui anajua nia yako akiizuia, ulichokibeba hakitatokea, hakitatokea. Napozungumza utumishi ni pamoja na ndoa. Ninapozungumza utumishi wa Mungu ni pamoja na tumbo la uzazi. Ninapozungumza utumishi wa Mungu ni pamoja na uchumi. Ninapozungumza utumishi wa Mungu ni pamoja na afya. Ninapozungumza watumishi ni zaidi ya kuhubiri, ni zaidi ya kuhubiri, ni zaidi ya kuhubiri. Waleteni mbele, ni zaidi ya kuhubiri. Ninapozungumza watumishi wa Mungu ni wale ambao ndani yao Bwana anataka afanye nao kazi kwenye maeneo tofauti. Yamkini ni ajira, yamkini ni kazi, yamkini ni biashara, yamkini ni haki yako, haki yako, haki yako, haki yako. Watumishi wa Mungu waliopoteza haki zao, kuna wengine paka wananena kwa lugha, lakini hiyo lugha adui waga na iharibu, hiyo lugha adui waga na iharibu, hiyo lugha adui waga na iharibu. Wanaletwa mbele, wengine ni malaika atawaleta. Anapofanyiwa matengenezo waga anashuka, anapofanyiwa matengenezo waga anateremka, anapofanyiwa matengenezo, anapofanyiwa matengenezo, anapofanyiwa matengenezo, anapofanyiwa matengenezo, anapofanyiwa matengenezo. Watumishi wa Mungu wako wapi wale ambao nia yao ni kumuinulia Mungu ibada, lakini adui anawinda ibada? Ulikuwa na uwezo wa kuomba na kumuinulia Mungu ibada. Wengine paka uchumi umepigwa ili usitoe sadaka, wengine paka kazi zimeharibika ili usitoe sadaka. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Palipo na damu pana uweza, palipo na rehema pana masamaha, palipo na rehema waga anashuka, palipo na rehema waga anateremka. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, wako wapi mitume? Wako wapi mitume kwenye biashara? Wako wapi mitume kwenye ajira? Wako wapi mitume kwenye uongozi? Wako wapi mitume katika kazi, katika uchumi, kwenye eneo lolote? Hao mitume, hao mitume, hao mitume, hao mitume wenye uwezo wa kuanzisha vitu, wenye uwezo wa kuanzisha vitu. Mungu aliwaumba duniani waanzishe vitu. Mungu aliwatengeneza waanzishe vitu, waanzishe vitu. Kuna watu wasipopanda kwenye nafasi yoyote hakuna atakayeweza kupita aliyebeba uokovu. Na wataka watu ambao uokovu kwao unapaswa uwaketishe mahali. Uokovu kwao unapaswa uwaketishe mahali. Uokovu kwao unatakiwa uwaketishe mahali. Uokovu kwao unatakiwa uwaketishe mahali. Uwaketishe, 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 uwaketishe kwenye ajira, kwenye biashara, kwenye uzao, kwenye kuanzisha vitu. Nyosha mikono yako juu. Watenda kazi tuwalete hao mbele. Kuna watu naita grupu hili, ulipelekwa kwa mganga na wazazi wako, au ulipokuwa ulienda kwa waganga, na waganga ulipofika walihamisha nuru iliyoko kwenye maisha yako. Wale ambao walishawahi kupelekwa kwa waganga, wale ambao walishawahi kwenda kwa waganga, hiyo dhambi imekutesa kwa sababu ulikopelekwa kuna cha kimungu kiliondolewa, kuna nuru iliondolewa. Waliowahi kupelekwa kwa waganga, waliowahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, waliowahi kupelekwa kwa waganga, waliowahi kusomewa visomo, waliowahi kupakwa dawa, waliowahi kuogeshwa dawa, waliowahi kupelekwa makaburini, popote cha kiganga kilichowahi kufanyika, Bwana ulisema amelaaniwa mtu yule anayetegemea mwanadamu. Maana yake anaenda kwa mganga anategemea mwanadamu, anaenda kwa mganga anaenda kinyume na amri yako ya ibada. Baba, pamoja walienda kwa waganga, Lakini wamejua nguvu ya msalaba. Pamoja wameenda kwa waganga, lakini wamejua nguvu ya msalaba. Wengine walipelekwa hawakwenda kwa utayari wao, wengine walipelekwa hawakwenda kwa utayari wao, wengine ni kazini kwao kuliinuliwa ibada na wao wakanaswa, wengine nyumbani kwao kuliinuliwa ibada na wao wakanaswa. Lakini leo Baba, kwa damu ya rehema, damu yako ipite, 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 kwa damu ya rehema. Nasikia ndani yangu niseme hii, na kuna wahusika nguvu za Mungu zitatembea sana kwao. Kuna watu wanataabika, neema ya maisha yao imefunikwa, imefunikwa na ibada za waganga, za waganga, za waganga, za waganga. Wasaidiwe. Baraka za maisha yako zimefunikwa na ibada za waganga. Hapa nazungumza waliowahi kwenda kwa waganga, nazungumza mtu aliyechukua cha kwako akakipeleka kwa waganga wa kienyeji. Alichukua hela yako, alichukua chochote cha kwako, akaenda kupeleka kwa waganga wa kienyeji. Mungu anaachilia damu yake ya rehema. Anapoachilia damu ya rehema, anaachilia neema. Anapoachilia neema, neema usafiri, neema usafiri, neema usafiri, neema waga inasafiri, neema waga inasafiri, neema waga inasafiri, neema waga inasafiri, neema inaenda kwa huyo mganga. Namuona mganga amekaa kwenye kiti, namuona mganga akiita nafsi yako, namuona mganga anainua ibada yake. Na Mungu ananiambia waliofanya hivi walikuwa wanaondoa nia, wanaondoa kusudi, wanaondoa kusudi. Kwa kuwa yeye ni mrejeshaji, anarehemu kwa kupita, anarehemu kwa kutembea paka huko, paka huko, paka huko. Kuna mtu aliwahi kupitisha hela zake kwenye akaunti yako. Alipopitisha hela kwenye akaunti, uchumi wako ukaanza kushuka. Mungu ananiambia alifanya hivyo na alifanikiwa kwa sababu ana uhalali. Alifanya hivyo na kufanikiwa kwa sababu ana uhalali. Kwa hiyo Mungu anapita kwa sababu wewe ni mkuu katika fedha, na wametumia neema yako ya fedha. Wewe ni mkuu katika fedha, wameitumia neema katika fedha. Damu ya rehema inaenda kwenye misingi ya waliokuwa wanapitisha hela kwako, alafu wanachukua za kwako, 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 wanachukua za kwako. Sema naihimidi damu ya Yesu. Sema yamkini nimetafutia juu kwa juu, lakini vimefichwa mahali. Sema sahihi Bwana, fuatilia. Naposema naihimidi mara saba, iende, iende. Kilichofichika chochote ndani yangu au kwenye nyumba ninayokaa, kwenye eneo nalofanya kazi, kwenye gari yangu, kwenye gari, kwenye chombo chochote cha usafiri ninachotumia, popote walikokaa, ninaposema naihimidi damu, naposema naihimidi damu, naposema naihimidi damu, ijulikane hiyo ndo haja ya moyo wangu, hiyo ndio nia yangu. Ninaamini niko kwenye mwelekeo sahihi na utaniweka kwenye eneo sahihi, na ninaamini haya ni majira yangu. Ninapoihimidi damu kule kulikofichika, damu iende kwa ajili ya kurehemu kwa damu ya Yesu. Mama, kuna kitu anakiachia. Usizuie hali ya kukohoa. Kusikia hali ya kukohoa, wewe kohoa, ndio siku yako leo. Sema naihimidi damu mara ya kwanza. Haijafika, sema kwa kumaanisha. Mara ya pili, ya tatu, ya tatu.
Ya nne. Karabasakatakabasikara. Terarara rekele karara. Mara ya tano. Mara ya sita. Mara ya saba. Hicho ndicho nasema. Mara ya saba. Mara ya saba. Rudia, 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 rudia. Damu inaenda, damu inaenda. Inaenda huko vitu vilivyofichwa, huko vilikofichika, huko vilivyofichika. Sema tunaihimidi damu, naihimidi. Kuihimidi damu ni kuikubali. Yes, vinaenda, vinaenda. Watu wanatapika, watu wanatapika, watu wanatapika, watu wanatapika, watu wanatapika. Aliniambia nikwambie unaihimidi damu. Aliniambia nikwambie unaihimidi damu. Aliniambia nikwambie unaihimidi damu. Unayetuangalia kwa njia live, unaposema unaihimidi damu, kuna kitu kinafanyika. Unayetuangalia kwa njia live, unaposema unaihimidi damu ya Yesu, kuna vitu vinafanyika. As you can see now, as you can see now, as you can see now. Unaposema unaihimidi damu, kule kwenye kitu cha asili, kule kwenye kitu kilichofichwa, sijui ni kitu gani, ila vinatoka, vinatoka. Watu wanatapika, watu wanatapika, sumu zinatoka, sumu zinatoka, sumu zinatoka. Waliofichwa kwenye mabonde wanatoka, waliofichwa kwenye mabonde wanatoka, wanatoka, wasaidiwe. Something fire is happening, something is happening, something is happening, something is happening. Unaposema unaihimidi damu, kuna kitu kinafanyika. Waletwe mbele, waletwe mbele, watu wanatapika. Ninaona watu 9 wamebeba bendera ya Tanzania, wamebeba bendera ya Tanzania. Watu 9 wamebeba bendera na upanga, bendera na upanga. Waletwe mbele, waletwe mbele. Ndio hao. Hawa watu walichokibeba kwenye matumbo ya uzazi, walichobeba kwenye viuno, wamebeba watu ambao ni viongozi katika imani, ni viongozi katika kazi ya Bwana, kwa sababu watainua bendera ya Kristo na bendera ya nchi, na neema ya Kristo itatawala. Unaposema unaihimidi damu, kuna kitu kinafanyika. Unaposema unaihimidi damu, kuna kitu kinatokea, kinatokea kule kwenye asili ya mateso kabisa, kule kwenye asili ya mahangaiko kabisa, kule kwenye asili ya kuteseka, kwenye asili ya kuteseka, kwenye asili ya kuteseka, kwenye asili ya kuteseka. Walioko kwenye mashimo, damu inaenda huko. Walioko kwenye miamba, damu inaenda huko. Walioko porini, damu inaenda huko. Walioko mbali, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda. Jesus, Jesus, the Son, the Son of living God, the Son of living God, the Son, the Son, the Son, the Son of living God.
Damu inapita, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda, bado jambo, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda. Watu wanatolewa kwenye makaburi, watu wanatolewa kwenye makaburi, watu wanatolewa kwenye mashimo. Rakataya, ataya, taya, deskataya, tipataya. Damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inaenda. Wasema na imini damu, sema na imini damu, sema na imini damu. Damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita. Retaya taya, egasataya, taya taya taya. Damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita. Vitu vilivyofichwa vinatolewa, vinatolewa, vinatolewa. Vipawa vinatolewa, vipawa vinatolewa. Alaga sabrataya, ataya taya, egasatataya, taya taya taya. Sema na imini damu, sema na imini damu. Kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea. Damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita.
Weka mkono wako moja kwenye moyo wako. Sema, Mungu wa haki, vita yoyote ya ndani ya familia iliyonipeleka kwenye mateso, Damu ya Yesu ifuatilie, ifuatilie, ifuatilie chuki ndani ya familia, maana adui wa kwanza ni wa karibu yako. Chochote kile kilichotengenezwa mtego kwa sababu ya uhalali wa dhambi, mtego ukakubalika, mtego ukakubalika, mtego ukakubalika. Damu ya rehema ninaihimidi tena mara tatu. Mtego wowote wa ndani ya familia, ndani ya eneo la kazi niliyopo, maana kazini ni familia yangu, ndani ya eneo la biashara, maana ni familia yangu, ndani ya marafiki, ndani ya marafiki, kazini, nyumbani, majirani, mtego wowote wa karibu uliopata kibali kwa sababu ya uhalali wa dhambi, kwa sababu ya uhalali wa dhambi, ninapoihimidi damu mara tatu, damu irehemu, damu initoe. Sema naihimidi damu. Naona kuna familia, kuna ugomvi wa mirathi, ni ya muda mrefu. Nazungumza watu aina mbili, wengine mirathi iliisha, watu wakafyatuana, wakamalizana. Wengine vitu vimesimama vya mirathi, wale wanaotaka kuhujumu waliinua sadaka na ibada kwenye miungu ili kuleta uharibifu. Ndio hao naowasema walipelekwe mbele. Lakini naona huruma ya Mungu. Shukuru Mungu aliyekuja siku hii ya leo. Shukuru Mungu aliyekuja siku hii ya leo. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani, kuna kesi Yesu alisema tu umesamehewa, nyanyuka uende. Damu iende mlipotofautiana maneno, damu iende kwenye yale maneno. Damu itengue nguvu ya yale maneno. Damu itengue nguvu ya yale maneno. Wale ambao wanapitia kesi za mirathi katika familia, wale ambao mali zilileta matatizo, mali zilileta shida, mali zilileta magomvi, kuachana kulileta shida katika familia, mali zilileta shida katika familia, mali za urithi, mali za urithi, mali katika familia. Aidha uliolewa mkaachana, mkatofautiana, ukapokonywa vyote, damu ya rehema inaenda. Waliopoteza haki za jasho lao, waliopoteza haki katika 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 jasho lao, waliopoteza haki. Sema naimidi damu. Mara ya pili naimidi damu. Mara ya tatu. Sema kwa sauti. Mara ya tatu. Haijaisha hiyo ya tatu. Mara ya tatu. Ya tatu. Ya tatu. Ya tatu na ya mwisho. Na tatu na ya mwisho. Na mimi natamka kwa mamlaka ya kikuhani, hiyo damu iende kwenye kila eneo likofichwa, cha kwako kilichofichwa, cha kwako kilichofichwa, hiyo damu iende. Kuna mikono inatolewa, kuna nafsi zinatolewa, kuna miguu inatolewa, kuna masikio yanatolewa, kuna masikio yanatolewa, kuna masikio yanatolewa, kuna taarifa zinaachiliwa, kuna haki zinaachiliwa. Mungu anaondoa hayo maumivu muda huu kwenye moyo wako. Mungu anataka aweke kao la ibada asaidiwe. Watu tunatembea tumebeba vingi. Tunatembea tumebeba vingi. Wacha Mungu ahusike na aliyekulia mzazi wako. Kuna kitu ambacho kilikuwa ndio muhimili ulikiona na wakakimaliza hicho hicho. Kila kilichomalizwa cha kwako, kilichokuwa ni muhimili wako, kilichokuwa ni cha maana kwako, wakakuondolea, wakakiharibu. Damu iende ili kirejeshwe kwa upya. Damu iende ili kirejeshwe kwa upya. Sema, ewe mauti, Nyosha mkono juu hivi, elekeza kwa imani, unaelekeza nyumbani kwako, nyumbani kwenu. Sema, ewe mauti, hautahesabika. Sema, ibada yoyote ya kuua iliyofanyika na majina ya watu wa nyumbani kwangu au jina langu au jina la kampuni yangu, jina la ofisi ninayofanyia kazi, jina la cheo changu, jina la nyumba yangu, wakatamka katika hali ya ibada ili kumaliza, ili kuteketeza. Ewe mauti, ulipata uhalali kwa njia ya dhambi. Ewe mauti, nataka uite mauti mara tatu mpaka iondoke. Baba, watakapoitamka kwenye nyumba wanazokaa misiba isiwepo. Watakapotamka kwenye familia wanazokaa misiba isiwepo. Makazini kwao misiba isikuwepo. Walipo wengine Mungu ashawekewa misiba, magogo yamezikwa, sanda zikavalishwa, majina yao yakatamkwa. Wengine Mungu kuzimu wako kwenye matanga, washatangaza mauti juu yao, lakini hawa Baba wamenyosha mikono yao, na mimi naipeleka damu ya rehema, misiba iondoke, mauti ziondoke kwenye nyumba zao, kwenye familia zao, mauti isiwepo. Baba, naikataa mauti juu ya hii madhabahu, naikataa mauti juu ya hii nyumba, nakataa mauti kwa kila aliyekuwepo hapa, kwa kila aliyetuangalia online. Mauti isiwe sehemu yetu, majeneza yasiingie kwenye nyumba zetu, majeneza yasiingie, majeneza yasiingie, majeneza yasiingie, majeneza yasiingie. Ndugu zetu wasivalishwe sanda, mauti isiwepo, mauti isiwepo. Waliotengenezewa ajali, ajali za moto zisiwepo, ajali za barabarani, kugongwa, kufa kwenye maji, kufa kwenye ndege, kwa magonjwa, kwa chochote. Baba, naikataa mauti leo, naikataa mauti, naikataa mauti, naikataa mauti, naikataa mauti, mauti iliyopita kwa dhambi, mauti naikataa katika jina la Yesu. Sema, mimi na nyumba yangu hatutadondoshwa na mauti. Sema, tutadondoshwa na mauti, wala majeneza hatutaenda kuyanunua. Hatutakufa bali tutaishi kusimulia ukuu wa Bwana. Sema, familia yangu haitakufa, wazazi wangu hawataondoka mpaka waone mema ulioyakusudia, ulioyaandika kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu. Kuhani amepewa mamlaka ya kutamka kitu na kukua. Si unajua hilo? Na mimi mbele ya uso wa Mungu huyu, mbele ya madhabahu ya Mungu huyu ninayemwogopa na kumheshimu na kumtukuza, natangaza katika nyumba zetu hata unywele hautadondoka. Hujasikia vizuri? Natangaza hata unywele hautadondoka. Hakuna mwenye gari itakalokupa mauti hapa. Wakiweka mtego kwenye mguu wako unaoendesha gari, hawataweza kufanikiwa. Hivi mguu gani wenye nguvu kwenye kuendesha gari? Na kilo upande wa kulia umebeba nini? Wingi wa siku. Na mimi nautamkia mguu wako wa kulia. Nautamkia mguu wako wa kulia. Ajali haitahesabika. Hata kama utatumia chombo kingine cha usafiri, na mauti itapangwa, kwa sababu umeisikia neema hii ya leo ya kwamba tumeomba rehema na mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti kwa ajali haitapatikanika.
Ikiwa kwa mwenye haki watu wanapona, na wewe ukasimulia ukuu wa Mungu katika nchi ya walio hai. Ukasimulia ukuu wa Mungu katika nchi ya walio hai. Magari yetu hayatatuchinja, vyombo vya moto havitatuchinja. Wakituwekea mtego kwenye matairi tutatoka salama. Wakituwekea mitego kwenye breki tutavuka salama. Mauti kwenye usafiri haitatupata. Hakuna chombo cha majini kitakachotupata. Hakuna chombo cha angani kitakachotupata. Natangaza hata unywele hautaanguka, hata kidole hakitatoka, hata ukucha hautaondoka. Uhai ukahesabike kwenye nyumba yenu. Natangaza uhai kwenye nyumba yenu. Natangaza uhai kwenye nyumba yenu. Bwana awabarikie na kuwapa uhai. Baraka za Mungu zikakupe kuishi. As long as you are here. Kama mimi ninavyotoka jasho hivi na kukauka, na kama ninavyolifuta, Mungu ninayemtumikia akafute kila jasho lako. Popote ulikowahi kufanya, wakazulumu jasho lako, wakazulumu haki yako, Mungu wa haki, Mungu wa haki akairejeshe zaidi ya mara tatu. Siombi mara moja, naomba maradufu. Akarejeshe zaidi ya mara mbili, akarejeshe zaidi ya mara tatu. Nasafisha jina lako lilipoharibiwa, haki yako ikarudi, haki yako ikarudi. Wanaume tumeambiwa kwa jasho tutakula, sio kwa jasho tutapoteza. Kila ulichowahi kupoteza mwanaume, na leo uko kwenye ukame, Bwana ondoaye ukame auondoe ukame. Pawepo na chemchemu hapo hapo. Mungu akutengenezee barabara hapo hapo. Mungu anaiheshimu nafasi yako yakiwa kichwa kwenye familia. Aachilie baraka za kichwa, aachilie baraka za kichwa. Shika kichwa chako mwanaume, sema baraka za Bwana zikashuke kwenye kichwa changu. Sema mimi mwanaume kwa jasho nitakula, nikaone matokeo ya jasho langu. Heri katamkwe juu yangu, nilivyopoteza vikarudi kwa damu ya Yesu. Mwanamke, nyosha mikono yako miwili, ishara ya kupokea. Sema mimi niliye mwanamke, kwa mikono yangu vitu vunjika, kwa mikono yangu vitu umbika. Sema katika mikono hii pasiwepo chochote ambacho hakitaumbika. Wanawake wengi mna nyota kubwa za biashara. Kuna hata wanaume walikuja kwako wakaichukua kwa kukuahidi wanakuoa, ukakandamizika. Na mimi natangaza kila nyota ya mwanamke irudi sasa. Kila nyota ya mwanamke irudi sasa. Kila dhahabu ya mwanamke irudi sasa. Kila kibali cha mwanamke kirudi sasa. Hiyo mikono ikafanye biashara, ikafanye ajira, ikasaini mikataba. Wewe mwanamke umebarikiwa. Wewe mwanamke umebarikiwa. Nyosha, kila mtu anyoshe mikono yake juu. Namalizia na andiko hili fupi sana. Mungu akakupe si maji, kwa sababu maji huisha. Katika nia ya kile kilichokuleta leo kwenye ibada, akakupe chemchemu. Napozungumza chemchemu ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila aliyekaukiwa na nguvu za kuomba kwa muda mrefu, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwako. Neema ya Roho Mtakatifu ipite kwako.
Uliomba dakika 5 zikaongezeke. Uliomba nusu saa zikaongezeke. Neema ya maombi irudi kwako kwa nguvu. Chukua sadaka yako. Hata mlioko mbele mko wengi kweli kweli, mtabaki baada ya ibada leo na kesho. Ni mpaka ufunguke kwenye kipengele hiki. Kwa kesho pia tutakuwa tuna maombi ya rehema kwenye ibada ya Jumamosi. Ni mpaka mumuone Mungu akiwakomboa. Najua operation hii imeanza. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka, simama juu. Moyo wangu bado unahangaika. Hebu chukua sadaka yako, simama juu. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele. Tuma mtu Baba ninangojea. Tuma mtu Baba ninangojea. Tuma mtu Baba ninangojea. Tuma mtu Baba ninangojea. Siku ile uliyoshuka sitaisahau. Ulinitoa mafichoni sitaisahau. Tuma mtu Baba ninangojea. Tuma mtu Baba ninangojea. Nyosha mkono wako juu. Tuma mtu Baba ninangojea. Kuna watu hawapati usingizi usiku, sio kwa sababu wanaomba, ni kuna vitu vinatokea. Hiyo ni occurrence, vitu vinavyojirudia rudia kwenye ndoto na kukuondolea usingizi. Imeandikwa, yeye hutupa usingizi. Mungu arestore usingizi wako. Mungu arudishe usingizi wako. Maandiko anasema mbegu njema ilipandwa kondeni, usiku magugu yaliwekwa, lakini ulipofika wakati wa mavuno magugu yaliwekwa pembeni. Nimeona leo wakati wa maombi magugu mengi yakiwekwa pembeni. Nimeona leo magugu mengi yakiwekwa pembeni. Hii ni ishara baada ya sasa watu watakuona, vitu vitakuona, vitu vitakukimbilia, vitu vitakufuata, vitu vitabadilika kwako. Nuru ya Bwana iko na wewe. Bwana wa mavuno akasema, wakati wa mavuno mbegu mazao yatawekwa pembeni na magugu yatawekwa pembeni. Na mimi nasema wewe ulipandwa katika udongo mzuri, na huu ni wakati wako wa mavuno. Magugu ni giza, halitakaa juu yako tena, halitakaa juu yako tena. Be protected, be covered. Sema ulinzi wa Mungu uwe juu yangu, neema ya Mungu iwe na mimi. Sema giza hautatangulia nyumbani kwangu, wala popote ninapopita mwangaza wa Kristo tangulia. Malaika wa vita nizingilieni, mnikumbatie kama mama anavyomwekea mtoto wake blanketi au kitu cha kumfunika anapokuwa mdogo apate joto. Mimi ni mtoto wa Mungu, nastahili kupata joto la mbinguni, nastahili kufunikwa. Bwana, unifunike na mabaya, unifunike na watesi wasinione, wanaonitafutia mabaya wasinione, nifiche kwenye joto lako kwa damu ya Yesu. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Mungu Mwenyezi tunayemtafuta kwa machozi, kwa majasho, kwa mahangaiko, yeye tunayemuinulia sadaka ya ibada hii, akatuinulia uso wake ufao. Uso wake uende na sisi siku zote, uso wake usituache. Pamoja tu watu wenye shingo ngumu, Yeye mwenye mwingi wa rehema atutegemeze kwayo, akuinulie uso wake na akupe amani.